Leo tunauliza yes. Maksai hufanya kazi gani?
Maksai kuuza maziwa,
kuuza dawa za miti na pia wanauza viatu.
Mchungaji wa ngamia.
Maksai si dawa hizi za kienyeji.
Ni mchungaji wa ng'ombe.
Maksai ni ndume ambaye imefinywa, ambaye inafanya kazi ya ukulima
na kuendesha mkokoteni.
Natumika kuuzwa ama kuchinjwa.
Maksai inafanya chakula ikuwe tamu.
Haswa sana sana inabaki ya nyama
kama mchele, kama maharagwe, kama githeri.
Inaweza tumika pia pale kwa bullfighting.
Maksai.
Maksai ni chombo cha kufanyia utafiti
kama kamera,
kama bidhaa, kama jina ya moto, CV.
Maksai.
Maksai.
Maksai. Sikutarajia tutapata watu ambao watapata.
kabisa Na tafadhali hakusema Masai, amesema Maksai.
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 Naam. Ni kitu ambacho mnafahamu watazamaji kwamba huyu ni fahali au ng'ombe. Na pia nikufahamisheni kwamba ng'ombe dume kabisa anaitwa Bakari kwa Kiswahili. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba huyu ng'ombe mara nyingi huwa amehasiwa. Amehasiwa kwa maana kwamba hawezi kuzalisha. Ashakumsima tusi. Kwa maana hiyo anatumika mara nyingi kwenye kufanyia kazi za kilimo. Halimi husaidia wakulima kwa kutumia kifaa fulani, jembe fulani la kulimia.
Jembe
Kwa hivyo huyu ng'ombe Maksai au huyu fahali Maksai anafanya kazi nyingi. Kuna mmoja akasema pale bullfighting.
Bas.
Ukienda kule kwa kina Khalwale utakutana na hao
na Kirinyaga wanabeba magunia ya kahawa.
Safi.
Kwa sababu kule hakuna mashamba ya kulima, chai na kahawa. Kwa hivyo wabeba mbolea na kwetu upande wa juu hakuna punda. Kwa hivyo wanabeba na fahali anakubebea magunia 12.
Mnatesa wanyama.
Wanyama gani? Sasa Bakari unasema tunawatesa na tushakula.
Haya. Sasa kuna maneno hapa kiinua mgongo.
Ehe.
Alafu kuna kifunga mbuzi. Sasa tofauti ya kiinua mgongo na fidia.
Labda aseme kiinua mgongo niseme fidia.
Kwa mtu ambaye ameshastaafu ama akatoka kazini na kule alikokuwa anafanya kazi wakakupa kitita cha hela kwa kazi ulioitekeleza, hicho ndio kiinua mgongo. Kwa Kiingereza wanaita gratuity. Fidia, Bakari elezea kwa sababu ni tofauti.
Fidia ni compensation kama serikali inavyofanya sasa hivi kwa wale watoto au vijana au watu walioumia au kuuawa mwaka 2024. Sasa hivi jamaa zao, wazazi na ndugu wanapewa fidia, hela ambazo zinakaa kama compensation vile kwa yaliyotokea. Ndio haiwezi kuwalipa, lakini ndio fidia hiyo.
Na pia kumekuwa na vurugu Nithi. Wanasema daraja itajengwa ndio, lakini fidia kwanza. Kwa sababu mtatumia mashamba yetu. Hatutaki muanze kisha tuanze kuwatafuta ili mtufidie kwa hasara ya mashamba tutakayotoa kwenye ile kazi.
Hivi fidia inaweza kuwa
umenikumbusha kwa sababu kuna kashamba kangu kamekatwa mahali na mimi nangojea fidia.
Sasa fidia inaweza kuwa kifunga mdomo.
Kwa namna fulani kwamba hautapiga piga kelele iwapo ulikuwa unalalamika nimedhulumiwa, nimedhulumiwa, alafu serikali ikaamua kutoa hela kwa lengo hilo, basi kwa namna fulani
kwa namna, lakini Tofauti kidogo ya kifunga mdomo.
wamekufunga mdomo.
Kenya kuna mimba nyingi sana za watoto wadogo.
Ashakumsima tusi.
Hakuna ashakum. Katika karibu kaunti zote. Yule mwenye kutenda lile jambo anakwenda kwa wale wazazi kwa sababu amefanya kosa ambalo anafaa kufungwa. Anawapa hela ama na pia ile msichana anapewa ili ya, tafadhali hii haya mambo.
Kwa hivyo hiyo si fidia sasa.
Hiyo si fidia. Nakupa ili kwanza msikanishtaki.
Kelele.
Usipige kelele. Wewe mbona usinyamaze? Na unajua mara nyingine pia mtu anaweza kukupa kifunga mdomo kama mmekuwa mnazozana, lakini anaona wewe ukienda ukapiga kelele pale mtandaoni labda utamharibia kazi ama jina, ambia mashima shika hii 100,000 basi.
Usiambie mtu.
Usiambie mtu.
Mashirima.
Sitaambia mtu. Haya, na kuna kifunga mbuzi. Kifunga mbuzi ni kitu gani?
Kifunga mbuzi ni aina fulani ya nyasi ambayo humea chini kutoka kwenye ardhi mpaka mwisho wake wa maisha yake, haipiti inchi, sio nchi, Inchi 12.
Futi moja.
Ya, tuseme futi moja. Ndio.
Tosha gari.
Hai. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe. Tuko naye Richi kutoka Ruiru. Richi, hujambo?
Jambo sana Masiima.
Karibu sana kwenye Longalonga. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Richi.
Bila shaka.
Richi.
Yes.
Tuende kazi.
Yes, Munene.
Umesikia Maksai ni fahali aliyehasiwa ili ajaze kabisa, ili tukimla tuseme tumekula Bakari. Sasa nataka tubadilishane maneno ambayo yana mak kama maksai. Ukikosa kujibu ni makosa. Kuchoma nyama tu.
Makmuga.
Makmuga bwana. Haya, tuendelee. Nyama wapenda kuchoma nyama wanatumia makaa.
Huyu kaka hajawahi kwenda maktaba.
Ehe, na Bakari ameandika makala nyingi sana.
Na hajawahi kukata nywele na makasi.
Ehe. Lakini Richi, afadhali upigiwe kuliko upigwe makofi.
Ama makombora.
Ehe.
Mimi naona sio kusahau tu, ulichofanya ni makosa.
Aya Richi, nenda
Makosa yangu ninayakubali.
Aya, nenda kwenye kibanda kilicho karibu ukale makande.
Haya, asante sana Richi kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Nilikuwa na wasiwasi kidogo Munene ulivyosema ni maneno ya Mark.
Hata mimi nilikuwa ninakuja tu lakini ndio.
Nilikuwa nina wasiwasi. Hebu sasa tumpishe Nuhu Zubeir Bakari atuganie shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, kwa bahati nzuri tumie wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari, na shairi langu la leo na wauliza waliotuhumiwa kizimbani, mbona mara kwa mara wanajifunika nyuso? Na kwenda kama utakavyolisikia. Kuna kitu nauliza, naomba tukijadili, huwa kinani duaza na kunizuga akili, huwaje wanajibanza wakiwa na mawakili, mbona wanaziba nyuso wakifika kizimbani? Mtu ametuhumiwa akatumbukizwa seli, bado hajahukumiwa na kuambiwa ukweli, pale anapohojiwa hujifunga kama mwali, mbona wanaziba uso wakifika kizimbani? Anaposhikwa mhuni mtaani ameua, apandishwe kizimbani bila ya kujifungua, kajigubika usoni tusiweze kumjua, mbona wanaziba nyuso wakifika kizimbani? Huko kujizibaziba kuna ficha wahalifu, jambazi kumbe kaiba amewapora wenzetu, tunawaficha maroba wawe miongoni mwetu, mbona wanaziba nyuso wakifika kizimbani? Hebu wekeni sheria kuhusu watuhumiwa, mtu akijitetea pala anapojiwa, awe kajiachilia aweze kutambuliwa, mbona wanaziba nyuso wakifika kizimbani? Mbona wanaziba nyuso wakifika kizimbani?
Bila shaka mtazamaji, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Kutoka kwetu sisi hapa tunakutakia wikendi njema.